Wangu meneja mradi msaidizi, kwa kipindi cha takribani ya mwezi mmoja huu wa 9 kuingia wa 10, tutakuwa tunafuatilia miradi yote tulionayo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo tuko kwenye ile eneo tofauti na jana, tulikuwa kwenye wilaya Ilala, leo tuko Kinondoni na tumeanza soko letu la Magomeni. Tutapita kuangalia ujenzi wa Mtong'ombe, tutapita kuangalia kata zetu mbili ambazo zinajengwa barabara, tutapita kuangalia na masoko mengine yakiwepo na Mburahati. Lengo tu ni kuangalia kile tulichopewa kama taarifa kwenye mkutano wetu wa tarehe 25 kama ni sahihi na kile kinachoendelea site, sababu ni vyema tukakompea hizi taarifa tuliyopokea kwenye makaratasi na maelezo tuliyopata kwa wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi na mamea, kama vinafanana na kile kinachofanyika site. Kwa hiyo soko letu linaenda vizuri na mambo matatu ambayo tumeyaona hapa tumewapa nafasi ya kuyarekebisha. La kwanza, lazima wakae na wafanyabiashara wa soko ili kuhakikisha kwamba soko linavyojengwa kuanzia vizimba, mfanyabiashara mdogo mdogo wa mboga mboga, mfanyabiashara wa samaki anakaa wapi. Haya ni mambo muhimu yafanyike mapema ili tusije tukaingia gharama ya kubomoa bomoa na kuweka kizimba hapa toa, weka hapa toa, weka hapa toa. Manake wakae wakubaliane watumiaji wa soko, kwa maana wafanyabiashara wadogo wadogo na wataalamu wetu kwa maana ya wajenzi kupitia mshauri wa mradi, lakini pia ndugu zetu wa manispaa ya Kinondoni, wakisha synchronize hizo taarifa waweze kwenda kwa kasi kubwa na kukamilisha ujenzi. Jengo hili lina gharama ya bilioni 8.9 na kwa mujibu wa mkataba walikuwa wanakabidhi mwakani, mwaka kesho, mwaka 2010, mwaka 2020. Nimewaambia wakabidhi mwezi wa 12 2019. Maana yake wakati tunakabidhi Vingunguti eneo letu la machinjio, ndio tarehe hiyo hiyo tunakabidhi na jengo la soko la Magomeni. Hakuna haja ya kuvuka mwaka wakati hawa wameshaanza tangu mwezi wa pili mwaka 2019, wanaweza kukamilisha mwezi wa 12 mwaka 2019. Hawana sababu ya kuvuka kwenda mwaka mwingine. Wana Kinondoni na wana Magomeni hawana soko, wakati wenzao wanajenga ndani ya miezi mitatu na kukamilisha machinjio yetu makubwa. Lakini jambo la tatu, tumeona swala la parking, sehemu ya kuingiza na kupakua mzigo, na yenyewe tumewaelekeza kuhakikisha kwamba wanakubaliana ili kila mzigo unaokuja hapa uweze kuingia na kupakuliwa na watu wafanye biashara bila kuwa na bughudha yoyote ile, kwa sababu kuna maeneo mengine masoko yanakuwa designed, lakini wanapata changamoto wapi waingize, wapi wapakue mzigo, na mwisho wa siku wanaleta msongamano kwenye barabara. Kumbukeni hapa ni Magomeni na tuko karibia na barabara ya mwendo kasi. Sasa tusingependa magari yanayobeba mizigo ya kuja kushusha huku ndani yamekaa kwenye barabara yetu ya mwendo kasi.
Naitwa Henry Mwoleka, ni architect wa mradi kutoka kampuni inaitwa Konzafrica Limited ambao ni mshauri mwelekezi. Ni consortium ya maengineer, quantity surveyors na architects na planners. Lakini kwa tuseme capacity ya soko kwa ujumla tunategemea vizimba karibu 400 hivi, na lakini kuna maduka yako kama 90 na mengi yatakuwa yako katika floor hii hapa tuliopo. Kuna functions zingine ambazo tulitaka kuziweka, lakini kwa vile nani kubwa, mahitaji makubwa yalikuwa ni kwamba, au theme kubwa sana ya project ilikuwa ni soko. Vizimba vitakwenda ground floor na first floor, alafu third floor hii hapa itakuwa ni maduka zaidi. Kuna floor nyingine inakuja hapo ambayo ina facilities za conference na vitu ambavyo vinashabihiana na function hiyo.
Lakini pia kuna swala la benki. Kulikuwa na maduka hapo chini mlikuwa mnajenga kwamba ni benki, lakini ikazuiliwa kwamba msiweke benki pale, wawekwe tu wafanyabiashara wa hali ya chini. Imeathiri vipi utendaji wenu?
Hakijaathirika kitu. Labda ni jibu la kwanza kwamba changamoto ya matofali yaliyodondoshwa pale yalikuwa ni ya siku 7. Kwa hiyo kwa strength ile iliyokuwa imefikiwa ilikuwa ni haki. Tofali huwa tunalipima linapokuwa na siku 7 na linapokuwa na siku 28. Ikifikia siku 28 linakuwa limepata ile strength ya kutosha kuweza kutumika. Kwa hiyo sio changamoto hilo.
Kubadilisha structure ya kujenga benki pale chini.
Benki ilikuwa ni proposal. Ilikuwa ni proposal ambayo tuligundua kwamba pengine tunahitaji mabenki angalau kama mawili, lakini ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri ameliona hili kwamba benki ziko karibu hapo, lakini ni vizuri zaidi, ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa sababu nafasi yenyewe tulio nayo pia haitoshi, basi tutaweka vizimba pale na tutaweka vitu kama ATM ambazo zitasaidia mtu anapokuwa anataka kubenki pesa yake, anaweza amini kwenda kuchukua, anaweza akachukua kwa wale ambao wanakuwa ni wafanyabiashara au watu waliokuja kununua. Na benki kwa vile tunayo NMB hapo karibu, nadhani inaweza kututosha, si changamoto kubwa.
Mwezi wa 12 mwaka 2019 unakabidhi nini?
Naam, tunakabidhi jengo. Asante sana.